Nalala tu kwa nyumba usiku, tukasikia nini hiyo kitu inaitwa kifaru hiyo, kapitia hapo kwa hiyo barabara, kapitia hapa nyuma ya nyumba, wakasimama hapa, alafu wakashuka sasa. Ndio wakakuja wakagonga nyumba, wakagonga na hiyo mafimbo walikuwa wanabeba hiyo kubwa kubwa kabisa, hata inakaa ile inachoma nayo makaa. Wakapiga hapa hii ukuta ya nyumba, wakang'oa nini hii matope ya nyumba, wakaingia ndani ya nyumba, wakakuja wakanigonga.
Askari walikuja, kifaru walisimama huko. Sasa kafika mlango akaniambia toka, nikatoka, kanilalisha chini pale. Kaniambia wapi bwana yako? Nikaambia ndio ile analala pale, ndio ile kaburi yake, ndio ile. Niambia lala chini, sema funduki. Nikaambia mimi sina funduki. Sema kijana yako, nikaambia hakuna. Mwingine akaambia ingia ndani ya nyumba alafu nini? Pindiwa nini, toa kitanda alafu pindiwa mattress ndio uone kama funduki kwa ndani. Sasa saa hiyo mimi nalalishwa na pia na watoto.
Dio kai kile ayong jik kona torokes ka ngakiparoi ani itorete
Sasa kuna shida gani hii serikali inakuja kutufuruga ya nini? Ng'ombe imeshukuliwa yote. Sasa hii nini atachukua leo? Ni manyumba kuchoma. Sasa pikipiki yangu imeshomeka na ni pikipiki ya loni. Sasa mimi nalipa haramu. Hii ni serikali gani? Ni serikali kwetu yetu ya Kenya. Sio watoto watupeleke mpaka ngine. Saa hizi tutasaidika aje? Sisi ni binadamu ama ni wanyama? Wanawake wanachapwa, watoto wanakimbia msituni, saa hii wengine hawajulikani, ng'ombe hatuna, chakula hakuna, mbuzi wamepeleka. Sasa sisi tuishi aje?